Kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha, fafanua mambo yanayorudisha bara la Afrika nyuma. Kwanza, mambo yanayorudisha bara la Afrika nyuma. Ukiambiwa hivyo usemi ati bara la Afrika linafanya hivi, hapana, unataja jambo hilo na unatoa mfano wapi? Kutoka kwenye bembea. Jambo la kwanza ni ukosefu wa kazi. Azna amesoma hadi chuo kikuu na amekosa nini? Kazi. Pili ni umaskini. Tunaelezwa kuwa awali familia ya Dina walikuwa fukara. Tatu, ulevi. Yona anakuwa mraibu wa pombe hadi anafutwa kazi. Huo ni ulevi. Nne, kuna elimu duni. Na elimu duni inapatikana pale ambapo Azna, hata tusipeane Azna, elimu ya chuo kikuu aliyopata nani? Yona, haimsaidii kukosa kufanya nini? Kukosa kulewa, si ndio? Kupindukia, haimsaidii kukosa kulewa kupindukia. Elimu hiyo pia haimsaidii kwa sababu anaacha mambo ya nini? Mwelekeo mwema wa dini na kuingilia ulevi. Kwa hivyo ina maana kuwa ni elimu duni. Kuna matibabu duni. Tunaelezewa kuwa matibabu ya kijijini ni ya kubabaisha. Ndio maana Sara anapelekwa wapi? Mjini na Neema. Kwa hivyo tunaambiwa hospitali za kijijini hazina matibabu bora. Sita, kuna kutowajibika kwa wafanyikazi. Yona anasema ukikataa kuangalia wafanyikazi shambani watafanya nini? Watakuibia. Au hata ukitaka vizuri, peana ule mfano kuwa wanamfuta mfanyikazi, si ndio? Kwa sababu ya uzembe. Mfanyikazi wa pale nyumbani kwa sababu ya uzembe, au sema wale ukikosa kuwa mwangalifu, wale wafanyikazi wa shambani wanakuibia. Pia kuna ukame. Neema anasema kuna joto jingi. Hivyo wanakubaliana na Sara kuwa bei ya vitu itapanda, bei ya vitu sokoni itapanda kwa sababu ya ukame, kuna joto jingi, na kwa hivyo bei ya vitu sokoni itapanda. Pia kuna utamaduni unaokandamiza. Utamaduni unaokandamiza hivi kwamba Sara ni mgonjwa lakini hawezi akalala kwa mtoto wake Neema. Hawezi akalala kwa sababu ni mama mkwe, hawezi akalala kwa Buju. Ni mgonjwa na ilhali hawezi akafanya nini? Akalala pale nyumbani kwa Buju. Huu ni utamaduni unaokandamiza. Au utamaduni unamhitaji mwanamke apikie mumewe hata akiwa nini? Mgonjwa, kama Sara anavyomhitaji mumewe. Pia nane, kuna migongoro, si nane hata tisa, kuna migongoro katika ndoa. Tunaona migongoro ni kule kutoelewana. Kwa hivyo kuna kutoelewana katika ndoa ya Neema na Buju, na wanakosa kuelewana kwa sababu Neema anafanya uamuzi wa kumrudisha mamake kijijini bila kumuhusisha nani? Mumewe Buju. Anaamua yeye mwenyewe atampeleka mamake, atamrudisha mamake kule kijijini bila kumjulisha mumewe au kumuingiza katika yale maamuzi. Pia kuna taasubi ya kiume. Taasubi ya kiume ni pale mwanaume anajiona ni bora sana kuliko mwanamke. Na taasubi ya kiume inajionyesha wakati ambapo mwanaume anampiga mwanamke au anamtusi mwanamke. Kwa mfano tunaona Yona anampiga nani? Sara. Hata ndiye anasababisha maradhi yake. Kwa hivyo hiyo ni taasubi ya kiume. Wakati mwingine ndio pia ubabe dume. Pia kuna utegemezi. Familia ya Yona inamtegemea Neema. Inamtegemea Neema hivi kwamba hata pato lake alifanye nini? Alitoshi. Neema ndiye anawaelimisha wanuna wake, ndio anampeleka mamake wapi? Matibabu. Hata anatuma pesa za hospitali ambazo yeye Yona anazitumia kufanya nini? Kulewa. Pia kuna kufutwa kazi. Leo ni jambo lingine narudisha bara la Afrika nyuma, ni kufutwa kazi. Tunaona nani anafutwa kazi? Yona anafutwa kazi kwa sababu ya mahudhurio mabaya. Pia kuna ujinga. Ujinga, tusiseme ni kukosa kufahamu, ni ujinga. Buju na elimu yake anasema kuongeza kupata nambari nzuri darasani ni muhimu kuliko kuongeza nini? Alama. Huo ni ujinga. Buju kuona kuwa kupata nambari nzuri darasani kunafaa zaidi kuliko kuongeza alama. Pia kuna kujitakia makuu, kujitakia makuu. Nani anajitakia makuu? Beni. Beni anajitakia makuu kwa kusema mwanawe ni injinia ilhali anachinja kuku kiwandani, si ndio? Ni anachinja kuku ama ni fundi wa mitambo eh? Beni, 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 Beni. Oh, ni fundi wa mitambo. Anabishana Luka anapomwambia kuwa mwanawe Beni si injinia, ni fundi wa mitambo. Kwa hivyo anasema ngoja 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 ngoja. Fungua ukurasa 63 usome sehemu hiyo 63. Sema ni fundi wa mitambo, ni injinia. Anasema mwanawe ni injinia, ilhali anafanya kazi gani? Hapa tuko ukurasa 131. Kwa kiwanda cha kuchinjia kuku, ndio, si ndio? Pia mambo yanayorudisha nyuma ni watu kuhamia mjini bila kazi maalum. Watu kuhamia mjini bila kazi maalum. Kwa mfano tunaona Azna anaishi mjini ilhali hana kazi.
Na wakati mamake anamwambia arudi kijijini anakataa. Watu kuhamia mjini bila kazi maalum. Pia kuna maradhi. Sara ana ugonjwa wa nini? Wa moyo. Hayo ni maradhi. Kuna pia mshahara duni. Mshahara wa Neema hautoshi mahitaji yake. Mshahara duni. Wizi. Wafanyikazi wa shambani. Kwa mujibu wa Yona, Yona anasema kuwa wafanyikazi wa shambani usipokuwa mwangalifu pale hata mbegu watakwenda nayo. Kwa hivyo huo ni wizi au kukosa pia uaminifu. Mambo ya kurudisha nyuma ni mengi sana. Kuna umbea wakati wanajamii wanamwambia Yona afanye nini, aoe mke mwingine. Mambo kama hayo yanarudisha nyuma.